Haujatosha.
Hivi kipindi chako unaweza siku moja ukafanya kitu kizuri kidogo tu, ukamwita mtu mmoja siku moja wa Chadema kama vile Heche, maana Heche kae pale afu na mimi nikae hapa afu ukakaa katikati, unaweza ukafanya hiyo debate.
Ndio. Ninaweza kuandaa,
Hebu muandae anytime, maanake sio tusihangaishe viongozi wa kitaifa. Heche level hiyo hana, wewe mwite pale siku moja, mimi nikae hapa afu tu discuss siasa.
ninaweza, lakini sharti la John Heche ambalo amelizungumza mara kadhaa, anasema saizi yake ni mzee Steven Masatu Wasira ambaye ni makamu mwenyekiti wa CCM, ndio.
Unajua vyeo makamu mwenyekiti wa Chadema huwezi kumlinganisha na Steven Wasira, ni mbingu na ardhi. Hiki chama kinatawala, kile chama kingine kinaomba Mungu. Kwa hiyo basi, kwa hiyo size yake hata kule chama cha TLP ni makamu mwenyekiti wa TLP, sio?
Lakini
Size ni akili, sio size ni cheo.
anasema anao watu wengi ndani ya Chadema ambao yakihitajika
Anaogopa kwa sababu capacity hiyo hana, aje kujibu hapa tukae. Ukiona mtu ambaye anakwepa kuchunguzwa yeye kwa tuhuma za wizi, lakini yeye anataka watu wachunguzwe na akielekeza CAG achunguzwe, lakini yeye ambaye ametuhumiwa juzi tu hapa hataki kuchunguzwa na mwafukuza na wanachama, anawezaje kukaa kwenye debate na mtu ambaye wa level yake?
Lakini ana viongozi wengine. Upo tayari tuandae na wengine kwa sababu yeye anasema level yake ni ya juu sana na amekataa
Ye, mimi namtaka yeye. Hana level ya juu ile ya kuzungumza kwamba CAG achunguze watu, level ya juu hata ambaye hana hata capacity ya kujua kwamba CAG mamlaka yake ya katiba ni hana level.
amekataa.
Sasa yule akakaa na mzee Wasira, yani level ya makamu mwenyekiti ambaye hujui mamlaka ya CAG hayafiki kwa watu mmoja mmoja, unaweza ukakaa na Steven Wasira?
Anasema ana kijana wa baraza la vijana wa Chadema Taifa Bavicha Deogratias Mainyila, na wanasiasa anaitwa Deogratias Mainyila.
Anaitwa nani?
Kwa anasema
Sasa huyo atakuwa akiuzi kipindi chako, hana alete ye. Kwani anaogopa hivi? Wewe kweli mtu una uwezo, unajiamini, una nondo, kinachokufanya ukwepe midahalo na watu. Wewe mwanasiasa gani?
makamu mwenyekiti taifa hawezi kubishana na diwani wa Chama cha Mapinduzi.
Mimi nikwambie kitu, mimi nikwambie kitu. Nisikize nikwambie. Unamuona ule John Mnyika? Sio vizuri, lakini sitaki kupigisha shoti kwao, lakini by far kuliko Heche. Amemwacha maili milioni 100. Kwa sababu namjua John, uwezo wa kujenga hoja, uwezo wa kucompose mambo, uwezo wa kufikiri. John Mnyika hawezi kusema level ya CAG akachunguze watu.
Sio kwamba unamsikiliza Heche kwa sikio la husda,
Mimi nitakuwa na husda. Mimi nitakuwa husda, mimi husda ya Chadema. Yaani mimi na husda ya Chadema. Kwa si bwana na husda Steven Wasira. Yaani labda kuna siku moja labda nitakuwa makamu mwenyekiti wa chama. Ni husda na chama cha Chadema. Haiwezekani. Nakwambia hivi, nawaangalia wale, namuona yule John Mnyika, kuna watu wametoka toka pale, free man of course, by far, ni gentleman, yuko open minded, eh?
kwa sababu ni rafiki yako Freeman, ndio maana unamsifia rafiki.
Eh?
Freeman ni rafiki yako, ndio maana unamwagia sifa.
Ana uwezo, achana urafiki. Yaani wewe una doubt uwezo wa Freeman. Yaani una doubt vipi? Mimi yule Freeman alikuwa akizungumza pamoja na usisemu wangu, alikuwa akizungumza hivi, nasema kuna mwanamume anazungumza, kuja nimsikilize.
Lakini Freeman mwenyewe anamkubali sana John Heche.
Msubutu amkubali kwa